Karibu uweze kusikiliza fundisho hili ambalo litakujenga lakini pia litakufundisha katika maisha yako. Sikiliza kwa makini sana, mkaribishe na jirani yako ili naye aweze kufaidi kama wewe. Karibu. Kulikuwa na vijana wawili wa kiume. Vijana hawa walikuwa wamemaliza chuo. Vijana hawa walikuwa wana tabia zifuatazo. Kijana mmoja alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Yeye sifa zake zilikuwa ni za kimungu Mungu. Alikuwa anampenda sana Mungu. Tangu ambapo yeye yupo kijana mdogo, alikuwa anampenda sana Mungu. Lakini kijana huyo wa pili, yeye alikuwa ni kijana ambaye alikuwa hana mambo ya kimungu kimungu. Yeye alikuwa ni wa kidunia zaidi. Kijana huyo wa pili alikuwa ni wa mambo ambayo ni ya kidunia. Mahusiano mengi sana alikuwa anayo. Kwa hiyo mwanamke huyu akiachana naye anaenda kwa huyu, akimaliza kwa huyu anaenda kwa huyu. Kwa maana kwamba sio kusema kwamba ni mahusiano tu, wanaingiliana kabisa kimwili. Kwa hiyo kijana huyu alikuwa tayari ameshaathirika na mahusiano. Kwake yeye ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa ni nyepesi tu, ilikuwa ni nyepesi sana. Sasa huyo kijana ambaye alikuwa anajihusisha sana na mambo ya kiulimwengu, alikuwa anavuta bangi, alikuwa analewa tepe tepe, alikuwa mambo yake yeye ni ya kidunia zaidi. Disco anaenda na mambo ya enjoyment haya ya kiulimwengu akawa anayafanya. Sasa kuna siku ambayo alikutana na binti mtumishi. Binti wa watu alikuwa amejitunza katika maisha yake. Binti wa watu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na kwenye maisha yake yeye aliahidi kabisa hataki kukutana na mwanaume yeyote mpaka atakapofunga ndoa. Na aliandika kabisa, akamwambia Mungu, naomba nisaidie kwenye maisha yangu niweze kujitunza. Lakini pia kutokana na jinsi ambavyo huyo binti maisha yake aliyopitia ni ya shida, ni ya kuteseka. Kwa hiyo akasema kwamba Mungu, ninaomba nikutumikie. Pamoja na kwamba Mungu umenisaidia, umenilinda, umenisaidia sana kwenye maisha yangu, umeniponya na vitu vingi. Kwa hiyo ninaomba Mungu, mimi nitakutumikia kwenye maisha yangu, naahidi kukutumikia. Sasa huyo binti alikuwa tayari ameshamwahidi Mungu kumtumikia. Huyo kijana akavutiwa na huyo binti ambaye ni mtumishi wa Mungu. Kumbuka, huyo kijana kulikuwa na pepo ndani yake. Kulikuwa na pepo la zinaa ambalo lilikuwa linamuinda huyo binti ambaye alikuwa amesema kwamba maisha yake yote anataka kujitunza. Na kwa sababu Mungu amemfanyia mambo mengi, na ndio maana akasema Mungu, mimi naomba nitakutumikia, nisaidie nisiweze kufanya mambo ya kizinaa mpaka ndoa. Sasa pepo akamwingia huyo kijana, akavutiwa na huyu binti. Kijana huyo yeye lengo lake lilikuwa ni kumuingilia huyo binti ili kumharibia ile hatima aliliweka kwa Mungu wake. Sasa huyo kijana baada ya kuona huyo binti ni mtumishi wa Mungu, akaamua sasa aende jinsi ambavyo huyo binti anaenenda. Akawa akitaka kumtafuta huyo binti, anaanza kwanza neno kwenye Biblia, anamtumia neno kwenye Biblia na anamwandikia na maelezo. Kwa hiyo binti akili yake yeye alikuwa anajua kabisa huyu ni mtu mzuri. Alikuwa anajua kabisa huyu ni mwanaume mzuri, kwa sababu alikuwa kila siku anamtumia neno Bible verse, neno kwenye Biblia anamtumia kila siku. Na yeye binti aliamini kabisa huyu ni mtu mzuri, kumbe ni pepo ambaye ametumwa ili kuweza kuangamiza hatima ya huyu binti. Sasa kijana huyo alikuwa yeye lengo lake ni kumwangamiza tu huyu binti basi, mwisho wa siku amwache. Na kumbuka kijana huyo amekutana na wasichana wengi sana na alikuwa na mahusiano mengi sana sana. Kwa hiyo kijana ameingiwa na pepo ili kutaka kumharibia binti huyo. Basi huyo binti akamwamini sana huyo kijana. Na mwisho wa siku sasa huyo binti baada sasa Ya kuendelea sana, wakaendelea kuhusiana husiana. Mwisho wa siku huyo kijana sasa akaanza kumwambia huyo binti wakutane kimwili. Binti huyo kwa kuwa alikuwa tayari ameshaahidi kwa Mungu kwamba atajitunza, akawa anakataa. Pamoja na kwamba alikuwa anakataa huyu binti, kuna siku ambayo huyu kijana alimfanyizia namna ambavyo yeye anajua. Alichukua dawa ambayo yeye anajua, kwa maana kwamba hiyo dawa alichukua akaweka kwenye ulimi wake na nyingine akaipaka kwenye mkono. Kwa hiyo sasa hata kama akimpigia huyo binti au akituma SMS, huyo binti akiiona tu atakataa, lakini mwisho wa siku atakubali. Au akimsalimia tu kwa mkono au akiongea naye hivi, mwisho wa siku huyo binti atakubali. Kwa hiyo basi huyo binti baada ya sasa huyo kijana kumshawishi huyo binti akawa anakataa. Sasa kuna siku ambayo huyo kijana akamwambia kwamba kuna mdogo wangu ambapo anaishi mahali fulani. Nakumbuka huyo binti mdogo wake alikuwa anamfahamu. Akasema kuna mdogo wangu anaishi mahali fulani, kwa hiyo twende ukamuone. Sasa kwa kuwa binti huyo alikuwa anamfahamu huyo mdogo wake na walikuwa hawaishi mbali sana, akasema basi twende kwa sababu umesema kwa mdogo wako. Huyo binti akaamini. Kuja kule alichokikuta ni tofauti kabisa. Aliona jinsi ambavyo kijana huyo anamgeuka, alitaka kumuingilia kimwili, kutaka kumbaka. Binti huyo akatafuta kila namna, kwa kuwa alikuwa ameweka ahadi kwa Mungu. Mungu alimsaidia. Mungu alimsaidia huyo binti akashinda. Pamoja na kwamba huyo binti alikuwa ameshinda, kijana huyo alikuwa anataka vitu kwa binti. Utakuta kuna muda ambao huyo kijana anamwambia binti kwamba ninaomba niazime kiasi fulani cha pesa. Na huyo binti akimwazima inakuwa tayari, yani kama ndo ameshampa. Akisema naomba niazime kiasi fulani cha pesa, akishamwazima ndo basi. Akishamwazima ndo basi, hampi tena. Kuna siku huyo kijana alikuwa hana hela kipindi ambacho wanasoma chuo. Alikuwa hana hela za ada. Binti huyo akajikwamua kumwazimisha hela. Nakumbuka sio hela kidogo, hela nyingi. Akajikwamua. Kumbuka na yeye binti alikuwa hana chakula. Akajikwamua, akamkabidhi huyo mwanaume simu yake aende akatoe hela. Kijana huyo akaenda akatoa hela yote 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 yote. Akatoa hela yote. Kumbuka huyo binti alikuwa hana hela nyingine ambayo anayo. Hiyo hela ambayo anayo kwenye simu ndiyo alikuwa ametumiwa tu na mzazi ili aweze kutumia. Kijana huyo akaenda kutoa hela yote, akaendelea na matumizi yake. Basi huyo binti alikuwa hana neno, na binti huyo ni mstaarabu sana, ni mstaarabu, ni mpole sana. Kwa hiyo yeye lengo lake ni kumtumikia Mungu. Basi mwisho wa siku sasa huyo kijana akawa baada ya kuona sasa huyo binti amekataa, akamtukana sana kijana huyo, akamtukana sana huyo binti, akamwambia wewe utaolewa na mwanaume gani kama tu haupendi mambo haya, kama hujihusishi na mambo haya, utaolewa na mwanaume gani? Nani atakupenda? Akaanza kumchamba huyo binti, kijana akaanza kumchamba huyo binti. Umejiona kwanza jinsi ulivyo wewe mwenyewe, umejiona ulivyo kuanzia juu mpaka chini, upo kama mwanaume, haueleweki kabisa. Yani haueleweki, mbele ni wapi, nyuma ni wapi, haueleweki, haueleweki. Wewe hauna sifa yoyote ile kuolewa, huna sifa. Lakini pia hata kama unasema kwamba unataka kumtumikia Mungu, hauwezi katika ulimwengu huu, hauwezi. Labda uende kuwa mtumishi wa Mungu, uwe labda pengine uwe sister, ndio utaweza sasa kufanya hicho ambacho unataka kukifanya, lakini sio katika ulimwengu huu, hauwezi hata siku moja, haitakuja kutokea. Kama mi mwongo nipo, ipo siku utanikumbuka. Kwa hiyo basi mwanaume huyu akawa anaendelea kumtukana huyo binti. Kwani wewe mtu mwenyewe wewe ni mtata kweli wewe? Baada ya kuona kwamba huyo binti alikuwa anampenda kweli huyo kijana, ila sasa binti huyo akawa anaendelea kumpeleleza, akawa anaendelea kupelelezwa kwa marafiki zake huyo kijana.
Anapeleleza vipi huyo kijana fulani, mnamuonaje, tabia yake ipoje? Sasa huyo kijana akasikia maneno kwamba marafiki zake wakamfuata wakamwambia kwamba mbona kuna binti fulani yule anaulizia ulizia sifa zako, anaulizia ulizia tabia zako, kwa nini? Kwa hiyo kijana huyo alikuwa hapendi, anasema mimi sitaki kabisa mtu ambaye ananifuatilia, mtu ambaye anafuatilia maisha yangu, sitaki kabisa na sipendi kabisa. Kumbe wewe ni mtata wa namna hiyo, sikujua kabisa kama wewe ni mtata kiasi hicho. Kwa hiyo huyo binti hata kama alikuwa na kitu ambacho anacho moyoni mwake, anaumizwa nacho, yani moyoni kuna kitu kinamuumiza, akisema amwambie huyo kijana, huyo kijana anamuona kama huyo binti hana akili. Anamwambia kwamba wewe inabidi ufuate sasa na mambo ya kilimwengu, sio muda wote wewe eti unajifanya kusema wewe unampenda tu Mungu, unamtumikia Mungu, unamuimbia Mungu, unaenda kanisani kila siku. Ni lazima uweze kujifunza na mambo ya kilimwengu, angalia na ulimwengu jinsi ambavyo unaenda. Kama wewe utakuja kuajiriwa kwenye ulimwengu huu, ni lazima uweze kujifunza na mambo ya kiulimwengu, ujue jinsi ambavyo yanaenda. Kwa hiyo binti huyo mwisho wa siku sasa wakaja kuachana na huyo kijana. Kumbuka huyo binti kaumizwa sana, kaumizwa sana kwa maneno ambayo kijana huyo ameyatoa. Lakini pia huyo kijana kumbe na yeye alikuwa na mtoto, na binti huyo alikuwa hakuwahi kujua, lakini binti huyo alijua baada ya kuona simu ya huyo kijana. Na kumbuka huyo kijana simu yake alikuwa hataki kabisa huyo binti aishike, kwa sababu alikuwa anamwambia ukishika simu hii utaona mambo ambayo mengine huwezi kuyaona, utaona mambo magumu kabisa na makubwa ambayo huwezi kuyaona. Lakini pia kuna muda kabisa akawa kijana huyo anamwambia huyo binti, anamwambia huwa tu unaniombea kwa sababu mimi wanawake huwa ndio wananifuata mimi, wananitafuta mimi, wananitaka kimwili. Wanawake huwa ndio wananitafuta mimi ili kukutana kimwili. Kwa hiyo binti akawa anashangaa, inakuwaje sasa huyo mwanaume anaongea mambo ya namna hiyo? Basi mwisho wa siku sasa, baada sasa ya kuachana, kumbuka binti huyo alikuwa ameumizwa sana. Binti huyo alikuwa ameumizwa sana sana. Huyo kijana alikuwa na mtoto, lakini pia huko alikotoka alikuwa na mchumba tayari. Sasa Mungu alivyokuwa ni wa ajabu. Mungu alivyokuwa ni wa ajabu. Huyo binti Mungu akamuonekania, akamkutanisha na mtumishi, akamkutanisha na mwanaume ambaye alikuwa ni wachaguo, ambaye alikuwa ni kusudi. Mwanaume mtumishi wa Mungu, mtumishi mkubwa sana ambaye alikuwa na maono makubwa. Kumbuka huyu binti alikuwa na shida, vifungo mbalimbali, pamoja na kwamba alikuwa anamtumikia Mungu lakini bado alikuwa na vifungo mbalimbali vya kiukoo. Lakini alikutana na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa tu kama rafiki, lakini alikuwa kabisa anajua hatima ya huyu binti. Alikuwa anajua kabisa hatima ya huyu binti, na ndio maana alikuwa anaendelea kumuelekeza, alikuwa anaendelea kumfundisha, alikuwa anaendelea kumtumia mafundisho mbalimbali ambayo mafundisho haya yalikuwa yanamletea uponyaji binti huyo. Na mwisho wa siku sasa binti huyo akawa anaendelea kufunguliwa. Baada ya hapo sasa huyo binti alivyokuwa anafunguliwa, mwisho wa siku huyo binti akasimama zaidi kumtumikia Mungu, hatima yake ikarudi. Mtumishi huyo sasa akaja kuwa mume wake. Sasa yule kijana ambaye alikuwa amemkashifu sana huyo binti, alikuwa amemtukana sana huyo binti, akamwambia kwamba huwezi hiyo huduma, huwezi kufanya kazi yoyote ya kumtumikia Mungu ukiwa katika ulimwengu huu. Kijana huyo sasa baada ya kuona huyu binti ameolewa na mtumishi, akachukia sana kwenye maisha yake. Akasema ni kile kibinti ambacho mimi nilikuwa nakitukana, nilikuwa nakidharau, leo hii eti kinajifanya kwamba kimeolewa na mtumishi wa Mungu. Hawatafika mbali, hawatafika mbali kabisa. Hata huyo mtumishi mwenyewe hawatafika mbali, hawatafika mbali. Mimi nipo, hawatafika mbali. Kwa hiyo mipango ya Mungu katika maisha ya mtu inakuwa imepangwa tu, hata kama adui ataweka vikwazo vyovyote vile. Hata kama adui ataweka vikwazo, ni lazima mipango ya Mungu itimie. Kama ninaongea na wewe kijana ambaye unanisikiliza, chunga sana wewe ambaye maisha yako yote wewe ni kuharibia mabinti maisha yao. Wewe ni kutukana mabinti wa watu.
Wewe ni kuchukua hela za mabinti, wewe ni kuwaharibia mabinti maisha yao. Ngoja nikwambie, machozi ya huyo mwanamke ambaye unayatoa kwake, ipo siku yanalipizwa. Kwa hiyo kuna siku ambayo wewe mwenyewe utajilaumu, na kuna siku ambayo inakuja, yani hata utaelewa uso wako sijui utauficha wapi. Kwa hiyo kuwa makini sana. Lakini pia tukirudi kwa yule kijana ambaye alikuwa anamtumikia Mungu, maisha yake yakaendelea kung'aa, yakaendelea kung'aa, yakaendelea kung'aa, yakaendelea kung'aa, akaendelea kumtumikia Mungu zaidi, akaendelea kumtumikia Mungu zaidi, akazidi zaidi, akawa mtu mkuu zaidi. Mwisho wa siku sasa huyo kijana ndiye aliyemuoa binti ambaye nimemuongelea wakati huu. Kwa hiyo jambo ambalo nataka kusema hapa ni kwamba ni lazima uweze kuishi na watu vizuri. Hata kama ukimwona kabisa huyu maisha yake hayaeleweki eleweki, mheshimu kila mtu, mjali kila mtu, ili mwisho wa siku sasa huyo ambaye umekutana naye kwenye maisha yako, huyo huyo aje kukusaidia baadaye pale ambapo hata wewe hukuwahi kupanga na hukuwahi kutegemea kwenye maisha yako. Lakini pia kati ya mabinti ambao kijana yule ambaye alikuwa anajitamba sana, alikuwa anajisifu sana, kijana ambaye alikuwa anaishi maisha yake ya kiluxury, kati ya mabinti ambao aliwahi kuhusiana nao ni binti mmoja ambaye alikuwa anaishi maisha ya shida. Binti huyo alikuwa anaishi maisha ya shida. Na kumbuka huyo binti mama yake alikuwa anaumwa hoi hai. Mama yake alikuwa yupo katika steji za mwisho kabisa, alikuwa anaumwa. Sasa binti huyo akasema kwamba inabidi nifanye vyovyote vile ili nipate hela za kumsaidia mama yangu aweze kuwa hai. Huyu binti akaamua kwenda kujiuza kwa sababu kulikuwa na matangazo ambayo yalikuwa yanapita, wanatangaza kama kuna watu ambao wanaweza kwenda kujiuza. Kwa hiyo binti akaamua kuvaa mavazi ya kujiuza. Akavaa hayo mavazi kwenda kujiuza, lengo ni kuweza kusalimisha roho ya mama yake. Akavaa mavazi, akaenda kwenye maeneo hayo ya kujiuza. Mwisho wa siku akaanza kazi ya kujiuza. Kati ya mwanaume ambaye alikutana naye kwenye hiyo sehemu ya kujiuza ndiye huyo kijana ambaye nimetoka kumuongelea hapa, ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya luxury luxury. Kwa hiyo huyo binti baada ya kumaliza sasa kukutana na huyo kijana, akapewa hela, akaenda nyumbani ili aweze kuhatarisha roho ya mama yake. Lakini bahati mbaya alivyofika huko nyumbani akakuta tayari mama yake ameshafariki. Huyo binti alilia sana, aliumia sana, alishangaa sana, inakuwaje amejitoa kwa kila hali, kwa kila namna ili mama yake awe hai, lakini hajawa hai, amekufa kabla ya yeye ambacho alikuwa anakitarajia. Basi huyo binti akawa anaendelea kuishi maisha hayo. Lakini pia tunaenda upande mwingine. Tunaenda kwenye upande ambao binti huyo sasa baada ya kuishi, baada ya mamake kufariki, huyo binti baada ya kuzika sasa, huyo binti sasa ikabidi sasa aende akafanye kazi za ndani, kazi za house girl. Akaenda kwenye nyumba fulani akawa anafanya kazi za ndani. Amefanya kazi hizo, amefanya, amefanya. Lakini kumbuka baada ya kumaliza kufanya hizo kazi, amefanya tu vizuri, ila kuna sehemu nyingine tena akaitwa akafanya tena kazi za house girl. Hiyo sehemu ambayo ya kwanza alikuwa anafanya kazi, alikuwa hapewi kiasi kikubwa cha hela, na ndio maana ikamshawishi yeye kutoka kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Alikoenda kufanya kazi kwa mara ya pili, akakutana na yule yule kijana ambaye alikutana naye kule ambako alikuwa anajiuza. Sasa huyo binti alivyokutana naye akaanza kujitetea. Akaanza kujitetea akasema kwamba mimi sina sifa hizo kama vile ambavyo wewe uliniona kipindi kile. Sina sifa hizo za kujiuza. Nilienda tu kwa sababu ya shida mbalimbali ambazo nilikuwa nazo. Mama yangu alikuwa mgonjwa. Kwa hiyo na ndio maana nikatafuta kila namna ya kuweza kumfanya mama yangu aweze kuwa hai.
Lakini pamoja na kwamba huyo binti alikuwa anajitetea, bado huyo bosi ambaye alikutana naye, ambaye ni kijana ambaye walikutana huko sehemu ya kujiuza, huyo kijana hakumwamini kabisa, akajua kabisa huyu ni chokoraa, ni binti ambaye anajiuza. Kwa hiyo huyu binti muda wote alikuwa tu anakaa anawaza, anasema kumbe mimi ni mtu wa kujiuza. Akawa anakaa, nafsi yake ikawa inamsuta. Kwa hiyo akaamua sasa kuwaita na wale watu ambao alikuwa anafanya nao kazi. Akamwambia, jamani, hivi mimi mnanionaje? Mimi nipo kama mtu wa kujiuzauza? Mimi mnanionaje? Mnanionaje jamani? Mimi sistahili, mimi sistahili. Kwa hiyo watu hawa wakawa wanaendelea kumshauri. Wakamwambia hapana, yaliyopita yamepita, saizi unaendelea tena, unaanza upya maisha mengine. Kwa hiyo binti huyo akawa anaendelea kuishi kadiri ambavyo watu walikuwa wanamshauri. Kwa hiyo sasa baada ya hapo sasa huyo bosi sasa kuna siku akamwambia huyo binti ambaye sasa ameshakuwa house girl, akamwambia kuna mchumba wangu anakuja. Kwa hiyo wewe leo usipike. Mchumba wangu anakuja, usipike. Yeye sasa atakuja, atapika, atafua, atafanya kila kitu. Wewe kaa tu kule chumbani. Sisi tuna maongezi, tuna mambo mengi. Kwa hiyo tupishe, wewe endelea na mambo yako mengine. Kwa hiyo basi akamleta huyo mchumba wake hapo nyumbani. Alivyomleta huyo mchumba wake, mchumba wake alikuwa ni yule ambaye ana mashauzi sana. Yaani mikono anaitembeza kainyanyua juu. Anatembea amenyanyua vidole juu. Yaani anajiona yeye kapata, yeye ndo yeye amepata mwanaume. Basi amekuja hapo nyumbani kwenda kupika chakula. Chakula kikapelekwa mezani. Lakini pia kumbuka na wageni walifika, kulikuwa na wageni. Chakula hicho kilikuwa sio kitamu. Kila mtu alikuwa anashangaa. Chakula sio kitamu, chumvi hamna, lakini pia akapewa nguo kuosha. Hizo nguo kazifua lakini hazijatakata. Sasa wakati wa kunyosha, huyo binti kunyosha hawezi, huyo mchumba kunyosha hawezi. Lakini mwisho wa siku akajikuta ameunguza nguo zote ambazo alikuwa amepewa na huyo mchumba wake. Sasa huyo mwanaume ikabidi sasa amfukuze huyo mchumba wake. Akasema sasa wewe, mimi naona kabisa hatuwezani. Baada ya kumfukuza huyo mchumba wake, bado akaendelea sasa kuvutiwa na huyo binti ambaye alikuwa anajiuza. Alikuwa anajishughulisha sana na kazi, anawahi kuamka. Huyo bosi akiamka chakula tayari, kila kitu tayari, anawahi kupika, mapishi yake yanakuwa vizuri, anafua vizuri, ananyosha, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo basi huyo bosi akavutiwa na huyo binti ambaye alikuwa anajiuza. Kwa hiyo bosi huyo basi akavutiwa na huyo binti, mwisho wa siku sasa akaamua huyo binti awe mke wake. Fundisho gani ambalo unalipata mahali hapa ni kwamba kama wewe ni mwanamke, jifunze mapishi. Lakini pia baada ya kujifunza mapishi, sio mapishi tu, jifunze mambo ya kike mengi mengi. Jifunze urembo, jifunze kupamba, jifunze vitu ambavyo unaona kabisa hivi vya kike vitakusaidia kwenye maisha yako. Hata kama pengine umeolewa au hata kama pengine unaishi kwenye maisha yako umeajiriwa, ni lazima uweze kuwa na akili nyingi nyingi ili ziweze kukusaidia. Sio kila kitu kwenye ndoa utahitaji kununua. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unahitaji wewe mwenyewe kushika jembe kulima. Kulima mboga mboga, kupanda nyanya, kupanda vitu vichache ambavyo vitakusaidia ili kupunguza gharama kwenye maisha yako. Kuwa makini na mtu ambaye unanisikiliza. Kama wewe ni kijana, jitunze, usihangaike hangaike kuumiza mioyo ya mabinti, kuumiza mioyo ya watu. Mwisho wa siku utahangaika, utatangatanga mtu ambaye utamtafuta kuja kumuoa, utahangaika. Mwisho wa siku sasa utajikuta unadumbukia sehemu ambapo sipo kabisa.